TV.
Sadi TV, in God we trust.
Nitaonekana.
Ndugu zangu watalialia moyo. Sikia kweli moyo.
Kwa hasira akaenda kuangalia ni panya ameishika, ni mmoja ama ni wawili.
Sasa kwa kuwa ni giza, vile hajawa makini sana, kumbe ule mtego ulikuwa umemshika nyoka mwenye sumu kali, akang'ata. Hajakaa vizuri, akang'atwa tena. Sasa kwa kuwa sumu ni kali, amelegea, yuko mwenyewe ndani, akafariki. Asubuhi familia imekutana hiyo asubuhi kupanga ratiba zote za mazishi. Sasa kuna waheshimiwa katika familia, watakula nini? Kana uliza hivi, marehemu alikuwa hajafuga kweli? Sasa ana kuku zake. Basi vijana waka pale shike mshike, wakashika ule jogoo, akafungwa hapo kwenye mafiga, anasubiri vijana wachinje. Sasa yule panya katika kuzunguka kwake akawa anamwendea yule jogoo, akamwambia, nilikuambia huu mtego ni wetu sisi sote, umeniacha umekushika. Tungeuondoa mwenye nyumba asingeng'atwa na hiyo nyoka, asingekufa, wewe usingeshikwa ukachinjwe watu wale. Mimi nimebaki, umeshikwa wewe na mtego wa panya. Kristo, Kristo tumaini letu. Maisha yetu tuna mambo mengi ambayo tunaweza kusema kwamba hayanihusu, si ya kwangu, atajijua. Lakini kwa namna moja, namna nyingine, unahusika, unahusika na utadaiwa kwa namna fulani. Usipowajibikia yale unayoweza kufanya, italeta balaa kwa baadaye. Katika somo letu la kwanza tumepata habari ya Adamu na Eva wamekula tunda, wamejikuta wapo uchi. Mungu anakuja katika Edeni akiwaita, uko wapi Adamu, uko wapi? Basi akasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Mwanamke naye ni nyoka ameniambia nile tunda. Sasa na sisi leo tunaweza tukajiuliza, nipo wapi? Swali lile ambalo Mungu amemuuliza Adamu na Eva, uko wapi, lisikike na kupiga kelele katika sikio la kila mmoja. Kambini hapa tuna mambo mengi ambayo kwa asilimia kubwa yanatupotosha na Wakristo na wapagani. Aidha wewe muumini wa dhehebu na dini yoyote, pengine swali hilo linalia katika sikio lako, uko wapi na kanisa lako? Uko wapi na familia yako? Uko wapi na mme wako? Uko wapi na mke wako? Lakini uko wapi kwa maisha baadaye? Yaani baada ya hapa, hivi unafikiria utakuwa wapi? Sasa sisi tunaishi kiasi kwamba hatuwezi kujua kwamba ni lini mimi nitaondoka, kwamba ama sitaondoka. Lakini ujue kuna mtego. Unaweza ukadhani mtego huu utamshika yule mzee, lakini mtego huu hatujui unaweza kumshika nani. Leo ni Kambi ameshikwa, kesho ni mimi. Kuna mtego upo, Kristo. Kuna mtego upo, kaka na dada zangu, baba na mama zangu. Kifo kipo, kitatubana. Yule uliyezani yeye atashikwa, atabaki. Wewe utabanwa, nitabanwa mimi. Nijiandae, nipo wapi na huyu Mungu wangu? Nijiulize. Pamoja na masumbuko tulionayo katika ulimwengu, Kristo katika Injili amesema, njooni kwangu, nileteheni mizigo yenu, nileteheni nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kile kinachokufanya wewe pengine kujihisi kuwa mbali na Mungu, Kristo ametuambia tukipeleke kwake, atupe raha, na baada ya hapo tuweze kufurahia maisha katika pumziko la Mungu, na hatimaye kisha hapo tupate kustarehe kwa amani. Swali libaki kwako, uko wapi? Uko wapi na kijiji?
Na marafiki hivyo hivyo, marafiki wa marehemu na Abetrwa. Kanisa, kanisa, karibu kanisa.
Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani tunafika mwishoni mwa ibada yetu, lakini pia katika kuondoa matofauti yaliyopo, niombe tu kama dakika moja niliseme hili. Jana kwenye mida ya saa 1 asubuhi nilikuwa saa 12 kwenda saa 1, japo sasa nimemtambua zaidi kwenye mtandao. Na baada ya hapo nadhani sekta nilikuwa namwambia kiongozi, sikumjua, pengine yeye amenifahamu na tunafahamika kiasi. Sasa mimi nilikuwa nadhani labda ni ile hali ya maumivu na magonjwa ya muda mrefu, na wala sikutambua ni Mkristo. Na basi akawa na maneno yake aliyokuwa anasema, katika hekima zetu hata siwezi kuyasema, lakini baada ya kupata taarifa ya kifo nikawa niombe tu Mungu anisamehe, nikawa ninajilaumu, nilisikia sijui ilitokeaje, basi kutokumhudumia ile ambavyo ningepaswa baada ya kusikia alichokuwa anasema. Na hata basi nikatoka hapo nje, wakati anampeleka wodini alikuwa anatembea, anamshika pande mbili, nadhani na kaka hapa. Yeah. Basi kuna mengine hata hapo njiani akasema mengine. Basi Mungu anisamee na apumzishe kwa amani. Hiyo ni moja wapo ya sababu ya kunilazimisha hata niwepo hapa, pengine nisingekuwepo, wengine wangekuja. Basi Mwenyezi Mungu akampokee basi na ampumzishe, aipokee imani yake iliyohamka wakati ule wa mwisho wake. Raha ya milele upe e Bwana, apumzike kwa amani.
Tuombe. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaiweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Tukuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu Kambi katika uzima wa milele, na utawala wako upate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Amen.
Akadi kiwala ya mangai.
Mimi leo nakwenda, mimi leo nakwenda kwa Baba.
Akadi kiwala ya mangai.
Mimi leo nakwenda,
Mimi leo nakwenda kwa Baba.
Babeya bala bange ba. Amuse.
Awe nanyi. Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa.
Wote walioachwa.
Kilio, kilio, wote walioachwa. Kilio, kilio, wote walio alikuwa na dada zake.
Ameenda mwenyewe. Ameenda mwenyewe.
Kilio, kilio, wote walioachwa. Kilio, kilio, wote walio alikuwa na ndugu zake.
Ameenda mwenyewe. Ameenda mwenyewe. Kilio, kilio, wote walioachwa. Kilio, kilio, wote walioachwa. Walipeleka nami sitapenda. Baba, mama na ndugu zangu wote wananililia. Kifo wanionea. Kifo wanionea. Waliatisha raha ya dunia. Walipeleka nami sitapenda. Tazama baba, mama na ndugu zangu wote wananililia.
Kifo ukusema, ewe rafiki, kama unganijia,
Ungalipiga hodi singekuwa. Tazama dhambi tele, na kufa nazo sikutubu hata moja.
Kifo,
Kifo wanionea. Kifo wanionea. Waliatisha raha ya dunia. Walipeleka nami sitapenda. Tazama baba, mama na ndugu zangu wote wananililia.
Mkombozi aja kututoa kwenda mbinguni, wamwamini Yesu. Wamwamini Yesu. Utarukaruka kama ndama na tukiimba, Mkombozi aja kututoa kwenda mbinguni, wapendao Yesu. Wapendao Yesu. Bwana Yesu. Yeah. Tutarukaruka kama ndama na tukiimba, Mkombozi aja kututoa kwenda mbinguni, wapendao Yesu.
Sadi TV, in God we trust.